Roberto Baggio, the man who died standing. Julai 1994 WC katika dimba la The Rose Bowl, California, Marekani, ilipigwa fainali kati ya miamba miwili ya soka, Brazil na Italia. Pilato wa mchezo huo alikuwa Sandor Puhl kutoka Hungary, na vita ya wanaume 22 wakivuja jasho ilikuwa ni fainali ya pili kuwakutanisha wanaume hawa wa soka duniani baada ya ile fainali ya mwaka 1970. Wanaume walipishana na kuvuja jasho mpaka extra time. Ngoma ikaenda mpaka matuta, huku kina Baresi wakiamini ni wakati wao wa kushinda. Italia inakufa jioni baada ya Roberto Baggio kukosa penalti. Alibaki kashika kiuno kama kapigwa ganzi. Wakati anahojiwa na waandishi wa habari alisema, "I lost a lot of finals, so it was difficult. It's sad," huku akilia kwa sauti bila aibu. Picha yake inazungumza zaidi ya mdomo. Kule Italia, kwa makasisi wa soka wana msemo wao, wanasema "Socrates died poisoned and Baggio died standing," wakiwa na maana Socrates alikufa kwa kuwekewa sumu na Baggio amekufa huku amesimama. Pale Milani, Roma, Vatican na Pasadena wanamuita the divine ponytail kwa sababu ya nywele zake. Soka lina nyakati ngumu sometimes kwa baadhi ya wachezaji. Fainali ya mwaka 1994 inamtafuna mpaka kesho fundi wa mpira Roberto Baggio. Mpaka kesho Roberto Baggio hajawahi kuwa sawa kutokana na lile tukio la kukosa tuta na kuwakosesha Azzurri kombe la dunia. Walikuwa msiba kwa kikosi kile cha Italia kilichobarikiwa nyota wengi, ingawa mwaka 2006 walikuja kushinda pale Ujerumani. Wao wanaamini kuwa walistahili mwaka 1994. Denzo Maestro ndio mwandishi wa makala hii. Mimi ni Isaac Dixon.